Mange Kimambi amekuja juu mara baada ya Watanzania wengi kwenda kwenye comment na kucomment zaidi kwenye peji ya Tanasha ambaye aliwahi kuwa na mahusiano na msanii wa muziki kutokea nyumbani Tanzania hapa 255 na mzungumzi Diamond Platnumz. Sasa Mange amekuja kwenye ukurasa wake pale wa Instagram na ameamua kuchoresha maandishi ambayo ilikuwa yanasomeka hivi: I was reading comment of people mocking and banning this beautiful woman without giving her advice. Mnapobali mtu mpeni na ushauri. Tanasha, you are the one of the most beautiful woman in East Africa. Actually, kati ya wanawake wa Diamond wote hakuna anayekupata kwa sura nzuri. Ulichofanya usoni kwako is not permanent damage. Unaweza kudissolve hizo filter zote na ukarudi kama zamani. Usisubiri ziishe zenyewe, sometimes haziishi depending na metabolism ya mwili wako. Please go and dissolve them, mwanzo uanze upya. That if kama haukufanya lip surgery na kuweka fat transfer kwenye lips, maana hiyo ni almost irreversible ila kama ni filter ni tatizo dogo kusolve. Njoo la faster na kupeleka sehemu ya kudissolve hizo filter na Mange Kimambi app, tutakupa ofa ya kulipia hiyo producer. That said, mimi kama dada yenu mshauri, kama umezaliwa bila kasoro yoyote kubwa usoni, usiguse uso wako unless umezaliwa na kasoro usoni ambayo ndio kitu cha kwanza mtu ana note usoni kwako. Labda kama una pua kama ya Baba Levo, hapo sawa, kaangaike kurekebisha, ila please don't touch your face kama umezaliwa poa tu, unless ufike uzeeni ufanye surgery ya kutoa makunyanzi usoni. Otherwise don't touch your face, it is never work out well. Hizo parts zingine na za mwili wako utajua mwenyewe, fanya unachotaka. At least hizo parts zingine zikiharibiwa unaweza funika na nguo, hata usoni unafunika na nini? Never touch your face kama huna issue kubwa. Tanasha, for now please use the filter ili wasikubali this much. Ukisha solve the issue then you can go back fixing flexing, no filter pics. Bana, moja ya picha ambayo inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii hiyo bana, ambayo inaonyesha mtu bidada ambaye anaitwa Tanasha Donna ambaye ishakuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Wabongo wengi wamekuja kuclaim sana kuhusiana na hiyo picha. Tuweze tukafahamu mambo machache ambayo yameweza kuhappen. Let's go.